Wajumbe wageni kwenye Baraza Kuu wagome kusaini mahudhurio ya kikao, na walipotakiwa na mwenyekiti ama wasaini mahudhurio au watoke ukumbini kupisha kikao kiendelee, walisimama kwa jeuri na kuanza kupiga kelele, na hata mwenyekiti wa chama alipowasihi waketi na kuacha kufanya vurugu, walikaidi na kuzidisha vurugu kiasi cha kupelekea viongozi wakuu wa chama kulazimika kutoka ukumbini. Aidha, walipotakiwa watoke ukumbini na wasimamizi wa itifaki na amani ndani ya chama, walihamasisha wasimamizi hao washambuliwe kwa nguvu ili kukamilisha dhamira ya kukwamisha kikao hicho kwa lengo la kukwamisha kupatikana kwa wagombea urais, ubunge na uwakilishi. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa kutumia mamlaka ya kikatiba yanayopatikana kwenye ibara ya 30, ibara ya 82 na 83 na katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la 2019 lilijadili kwa kina makosa ya utovu wa nidhamu yaliyofanywa hadharani na baadhi ya wajumbe wa baraza hilo Agosti 6, 2025. Baraza Kuu lilikubaliana kwamba vinara wa vurugu na utovu wa nidhamu uliofanywa hadharani wamekuwa ni waratibu wa matukio yenye lengo la kukwamisha chama kwa muda mrefu, na kwamba miongoni mwao kuna waliokutwa na makosa ya utovu wa nidhamu miaka 3 iliyopita na kupewa adhabu na baraza hilo. Baraza kwa kuzingatia ibara ya 83(4) kifungu cha che na ibara ya 83(5) kifungu cha che kuwafukuza wanachama wafuatao: Dauda Hassan Kasigwa, Yasini J. Mrotwa, Abdalla Dadi Ubwa, Faki Suleiman Mohamed, Rashidi Ali Hamadi, Mohamed Nasoro Hamadi na Yusufu Ali Musa. Ndugu wanahabari, CUF Chama cha Wananchi kitafanya mkutano mkuu maalum kwenye ukumbi wa Lekam Hoteli Agosti 9 kwa ajili ya kuchagua mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tunaingia kwenye uchaguzi huu katika kipindi ambacho nchi yetu, tunaingia katika uchaguzi mkuu wakati nchi yetu ipo njia panda.